Kabla ya kupiga kampeni, Chama cha Mapinduzi ushindi wake haupungui asilimia 75 kabla ya kupiga kampeni. Kwa hiyo sisi sasa hivi hapa kamati ya ushindi ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa imejiwekea malengo yake. Kura za urais ni asilimia 90. Kwa hiyo utafahamu sisi sasa hizi katika kampeni hizi tunapiga ambazo zimepigwa kwa umaridadi na ustadi mkubwa tukizingatia sayansi. Unagundua ndugu Magufuli alituanzishia akaenda ukanda mmoja, makamu kwa maana ya mgombea mwenza akaenda ukanda mwingine, mjumbe wa kamati kuu ndugu Majaliwa Kassim Majaliwa akaenda upande mwingine, alafu tukachukua makada waandamizi wa chama mzee Mizengo Kayanza Peter Pinda akaenda upande mwingine, mzee Sumaye akaenda upande mwingine, mzee Kikwete akaenda upande mwingine. Kwa hiyo utagundua, na hapo nimezungumzia hawa ambao nimewaita makada waandamizi, lakini wana CCM wote ngazi ya mkoa wanashambulia mkoa husika. Pale kuna walezi kutoka kamati kuu, kuna kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya mkoa, kuna wadau na makada wa CCM ambao hawa wanashuka kwenye kata zote za mkoa husika. Sasa hizi 75 asilimia ni kabla ya kutumia organization ya chama kuutafuta ushindi, na ndio maana nasema tafiti ambazo zimekwisha kufanyika, utafiti ule wa msingi ambao tuliufanya wa kisayansi kabisa mwezi wa Februari, na hapa nakueleza mwezi wa Februari utafiti wa kisayansi tulifanya ambao ulihusisha sample kubwa sana kote nchini Tanzania, ulisema tungepiga kura mwezi Februari, Rais Magufuli angeshinda kwa asilimia 90.